Pesa ya capitation katika ile budget ililetwa na National Treasury katika bunge, pesa ya capitation was not enough. Ya primary school, ya secondary schools, it wasn't enough. But even more astonishing, pesa ya examination, there was nothing, it was zero. Sasa wakajaribu wakafanya ukarabati kidogo, ile capitation haikuwa inatosha, wakakata zaidi bilioni 5 ikapelekwa katika ati ndio ya examinations. And examinations in Kenya require 11 billion Kenya shillings. So I want to request the policy makers in this country, let us not make a budget of lying to ourselves and lying to our development partners. Tunataka tutengeneze bajeti ambayo tunaonekana hatukopi sana, but we are just postponing the problem. When we give examinations 5 billion shillings, and we know all of us ya kwamba exams Kenya it will require 11 billion Kenya shillings, we are just telling the invigilators and we are just telling those who will be marking that there is no money to pay them. That's basically what we are saying. Budget ya 11 billion inafaa kuwa ya exam. Umepeana haukuwa hata umeweka hata ndururu. Sasa imewekwa ingine 5 billion instead of 11. That is barely enough only to buy the papers for exams. And therefore it means there is no money for invigilators and there is no money for the workforce that will be marking our exams. Why can't we make a budget that we can live with for the entire of the year? That is my question. Ya pili, tumeweka pesa ya capitation ambayo haikuwa inatosha, lakini tumekata zaidi tupeleke kwa exam. Sasa hiyo hesabu mimi najiuliza, how can you add 1 plus 1 then ati minus another 1 plus 2? Mahesabu so complex. Just say 2 plus 2 is 4. Sasa hii ni 2 plus 6 minus 4 minus 0 plus 10 minus 6 so that you arrive to the answer. Let us not lie to ourselves kama nchi. Kama ni budget tunafanya, tunafanya bajeti ambayo inaambatana na mahitaji ya elimu na mahitaji ya Kenya vile iko.